Right, ipokee nyingine kutoka kwa Joel Master, the expensive stand-up comedian kwa mujibu wako mwenyewe, si ndio eh? Mimi naitwa Danzo, hapa ni Clouds Digital. Joel Master, inakuwaje?
Kama noma sana.
Popo. Hongera kwa maokoto mengi.
Nashukuru Mungu.
Safi sana, show ikaitika.
Tunapambana.
Hongera sana.
Tunapambana sana.
Bana, nirudishe nyuma kidogo wakati tunafanya mchakato wa kutaka kujaza show. Kulikuwa kuna shows nyingi pale katikati zinatokea, watu sijui fulani ana show, fulani ana show, na zingine zilikuwa zinafanyika karibu kabisa na show yako.
Yes. Yes.
Ilikuwa ina ugumu kiasi gani kwenye promotion na ilikuwaje tukafanikiwa?
Ilikuwa na ugumu kwa sababu ya majina yao na kampuni zilizokuwepo zinafanya show. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ugumu, lakini mimi nilikuwa naamini kwamba Mungu akipanga au wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kwa hiyo kunaweza kuwa na tukio la mtu mkubwa zaidi ya kwangu maybe, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukupa wewe anakupa. Na kwa sababu tupo wengi na nchi yetu ina watu wengi na ugali wa taifa ni mkubwa. Kwa hiyo hawezi kujaza watu milioni 60 wote au milioni 2 sehemu moja. Kwa maana yake kuna watu watakuja kwako, kuna watu watakuja kwangu, kuna watu yani kunaweza kuwa na show 50 hapa na wote wakajaza. Yeah.
Nakuelewa sana.
Yeah.
Nakuelewa. Wengine wakasema bas.
Kwisha.
Hujakutana nayo bas.
Nimekutana nazo sana, lakini mwisho wa siku tumeapprove watu wrong. Yes.
Kulikuwa na wanao ambao wanasema
Wengi wengi wengi. Wengi baadaye ile siku wamekuja, wengi walikuja yani mimi nimewaona watu wengi wamekuja kwa ajili ya kuona je atajaza, na Mwenyezi Mungu amewaibisha. Amewaonesha kwamba niko na huyu kijana na amefanikisha hilo jambo. Kwa hiyo mimi baraka zangu na shukrani zangu ziende kwa Mwenyezi Mungu na timu yangu nzima.
Umefanya umepita sana mitaani ukajidhalilisha.
Say
Kujiacha sana huu.
ile moment ni moment ya historia kwangu. Yes.
Tembea sana na boxer Dar es Salaam nzima.
Hatari sana.
Umewahi kuzunguka Dar es Salaam kama ulivyofanya?
Sijawahi. Lakini wanakwambia kwamba ukiamua jambo lako lipambanie. Lakini matokeo ya yale ambayo nilikuwa nayafanya nadhani yameonekana. Yes.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera.
Nashukuru sana.
Ukiacha hiyo kwamba kuna watu wengi walikuwa na show zao nyingi, ugumu mwingine ulikuwa wapi?
Yeah. Ugumu ni uandaaji. Uandaaji kwa sababu tulikuwa tushauza tiketi. So ilikuwa pale kwenye field yenyewe. So watu wa sound walituzingua, mtu wa light alituzingua sana. Ikafika hatua ilibidi Koi ndio akaja watu wa Cheka Tu ndio wakaja pale kufunga sound, watu wa light wakaja kufunga sound kwa ajili ya show yangu isije ikazingua. Kwa hiyo sound imekuja kufungwa saa 11 ambayo ni ya Cheka Tu. Sound light zimekuja kufungwa na bro wangu anaitwa Sengati, kina Moze ndio wamekuja kusaidia hilo swala mpaka limefanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa na stress sana ile siku. Yaani imagine changamoto dakika 5 natakiwa ni perform, sauti imekata. Huwezi amini. Hiyo imeitwa tu, yani ile siku sitakuja kuisahau.
Kwamba ni stress au watu wamepiga piga vile?
Ni stress, sielewi, mimi sielewi, lakini ninachoamini tu ni kwamba nilikuwa nimeongea sana, nimeshangaika sana, nimechoka sana kwa sababu nilikuwa sijala siku mbili nzima. Sio kwa hata maji sinywi, yani ni sielewi, unajua zile. Nimeperform, Mungu amesaidia, show imekuwa kali, kila mtu anaisifia. Yes. Yeah.
Afu wakaanza amejaza wapi bwana, amewapa hapa tiketi tu invitees zile.
Katika kitu ambacho sijakifanya na sikukifanya, sikumpa wote, hata wasanii waliokuwepo ile siku walilipia.
No complimentary.
Watu wote walilipia.
Haiwezekani.
Haijawahi tokea.
Hakuna aliyekuja bure.
Hayupo. Aliyekuja bure ni mimi na mama yangu na mdogo wangu.
Watu wa jua kali
Wajua wewe katika watu wamelipa tiketi mapema. Jua Kali wamelipa tiketi 30 VIP milioni 1,500,000 nadhani imetoka. Imagine Jua Kali.
hapa wamelipa LAMATA au ako kawalipia.
Huyo LAMATA huyo mtu hatari. Yes. Lakini wamelipa. Maana yake ni wamelipa.
Lakini wamekuja bure, sikalipa bosi.
Haya bure, haya bure. Maana yake ni kwamba kalipia bosi, ilikuwa inawezekana kwamba wewe Jua Kali kijana wangu aingie watu wangu.
Na wale wasanii wote waliosimama mbele pale,
Bro wote. Muulize Sukizi, muulize Mabantu, wote Koi. Koi amekuja kwa sababu ni ndio alikuwa na host na ni brother, siwezi kumcharge. Lakini na wale watu wa production na nini hao wote wamelipia.
comedians wenzako waliokuja.
Muulize Kiredio amelipia, kanitumia hela na muamala wake nao. Wote wamelipia, wote wamelipia. Wote wamelipia.
Hongera.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo in shortly saying imelipa.
Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa.
Maana unaona kama funguo mpya hii.
Hamna blaza.
Ina funguo ina upya wake bwana.
Hamna blaza. Haina upya bro. Ni mahangaiko tu tunayopambania bro. Ni mahangaiko, yeah.
Yeah. Nice.
Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Yale mafanikio ndio yamefanya ukaona mi thamani yangu sasa hivi naitoa hapa inaenda mpaka milioni 10.
Unajua wewe ndo unajiona. Hakuna mtu anayekuona. Mimi ndio nilikuwa najiona kwamba naweza nikajaza Mlimani City peke yangu. Hakuna mtu ambaye ulikuwa unamwambia kwamba Joel Master utajaza Mlimani City akakuelewa. Lakini mimi picha ndio nilikuwa nayo. Ushanielewa? Na nikaifanikisha. Mimi picha naiona thamani yangu inaifaa kulipa milioni 10 kwa sasa hivi. Milioni 10 ni hela ndogo sana. Yaani hela ndogo sana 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 sana. Lakini kwa sababu inaonekana kubwa kwa sababu hakuna mchekeshaji ambaye ashafanyaje kulipa milioni 10, na mchekeshaji wa kwanza ni mimi ambaye nimeshasema kwamba milioni 10 ndio thamani yangu kwa sasa hivi kwa show. Performance yangu mimi ina thamani ya milioni 10. Haimaanishi kwamba Joel Master ana thamani ya milioni 10, hapana. Performance yangu, uwepo wangu una thamani ya milioni 10. Umenielewa?
Yaani ingekuwa labda kama umekuja kufanya show leo XXL, ilibidi tukulipe milioni bana.
Yes. Milioni 10.
Unaona promoters wakikuleta wakikupokea kweli?
Siwaoni kwa sasa hivi. Ila nawaona in future kwa sababu hakunaga mafanikio ya vup. Haiwezekani ukasema leo tu kama nalipa shilingi fulani upewe. Watu wanataka kuona consistency yako. So consistency yangu ndio itaonyesha kwamba okay, anastahili kupewa milioni 10.
Joel Master, utakimbiza watu kuja kufanya show na wewe bwana, alafu maisha yatakuwa magumu kwa sababu kuandaa show peke yako ngumu.
Yeah. Nimeshajiandaa. Katika kitu nimejiandaa ni kukaa ndani nikiwa bila show. Umenielewa? Nimeshajiandaa, lakini ninachokijenga sasa hivi huwezi kukiona. Ninachokijenga kinaonekana baada ya miaka 5 10 ndio kinaonekana. Kwa hiyo nachokitengeneza mimi ni ngumu sana, ndaji mtu mwenye roho ngumu. Na mimi ndio hivyo. Yaani roho ngumu yangu ndio imenifikisha hapa nilipo. Yaani Mlimani City bro, mimi nimetoa mpaka hela yangu ya mwisho. Na still haijarudi. Imagine, naweza nikakwambia hicho kitu. Haijarudi.
Tu haijalipa, maana nilikuuliza imelipa umesema ndio.
Yes, ndio ninachosema. Sometimes huwezi kupata matokeo ya hapo hapo. Sometimes matokeo yake yanakujaga baadaye. Unavyo invest kwenye biashara labda milioni 50 nge, usitegemee utapata kesho tu milioni 50 irudi upate na faida na nini. Maana yake ni kwamba umeinvest unategemea baada ya muda fulani italipa. So mimi naweza nisipate matokeo ya hela, nikapata matokeo ya value. So from there sijapata hela, nimepata value kwamba Joel Master ka invest kiasi fulani. So value yake kutokana na hiki ni hii hapa. Umeelewa? So hivyo.
Wewe sasa hivi value ni milioni 10 inashuka
Haishuki, itapanda.
basi.
Itapanda.
Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi ukiacha Cheka Tu hautaonekana kwenye stage yoyote,
Sidhani kwa kweli. Bila milioni 10 sidhani kwa kweli.
hata za wanao.
Sidhani. Sidhani.
Oya, kiredio hapo mwanangu.
Sasa hapo kwa sababu ya heshima ya comedy.
Aha.
Lakini ukweli ni kwamba mpaka unione, yani mpaka nimesema mpaka unione. Wao wenyewe wanakuwa wanaogopa, tutampata. Yani ukiwa shakuwa na hiyo fikra kwamba hivi tutamweza Joel Master, ndio hiyo kitu ambayo mimi naitaka. Utakuja kwa heshima. Au utakuja, mwanangu, sasa mimi sio mwanao. Mwanao ni Juma Omar Laurenti. Joel Master sio mwanao. Joel Master ni mtu mwingine, ni character. Ile ni biashara, ni brand ambayo ina vitu vingi sana imetengenezwa mpaka hapo. Yes.
Hongera sana mwanangu, kutapisha pale Mlimani City sio poa, kuna wasanii hawezi kufanya hivyo.
Nashukuru sana.
Dully alikuwepo pale.
Hakuwepo, ila picha yake ilikuwepo.
Ndio ambacho nilitaka kujua.
Yeah, ulikuja.
Ilikuwaje?
Nilitaka kuweka comedian wote kwenye, kulikuwa kuna seti ya chumba. So kile chumba ili kuweka uhalisia, mimi ni mchekeshaji. Kwa lazima uwe na picha za wachekeshaji wenzako for appreciation. So moja ya watu ambao walikuwepo ni Dullvan, Koi, Ndalo, Kiredio alikuwepo, Saidi alikuwepo, Deo alikuwepo. Comedian wengi niliwaweka pale for appreciation. Kwa sababu huwezi kuwaweka wote, lakini unawaweka watu wachache ambao watawakilisha wenzangu.
Oh, comments sasa za watu. Oh, huyu naye anamng'ang'ania sana Dullvan, amwache bwana. Kwa nini Dullvan tu? Anamponda mara anamweka tena kwenye picha, kwenye shosho. Ah, jamani acheni bana, jamani acheni. Ah, lakini si upo hapa leo.
Kwa nini hamjamuongea kwamba nimemng'ang'ania Koi?
Akoi sio unajua ni baba yako.
Aya, kwa nini hamjasema nimemng'ang'ania Ndalo?
Hauna ugomvi naye.
Aya, kwa nini sija, okay, Kiredio kwa nini?
Hamna tatizo.
Haya, sasa kwa nini nimemweka? Kwa sababu kuonesha kwamba unavyosema hamna tatizo, na mimi kuonesha Watanzania kwamba mimi mwenyewe sina tatizo naye.
Ah, kwa hiyo mara ya mwisho tumepiga story ulisema umtaki.
Ehe, sasa mimi ile sometimes ni kutengeneza mazingira kwamba yani mieyusho tu, lakini sio kwamba ni vijana alafu kuna kesho.
Umewahi waza yeye akiwa anaipokeaga kipersonal hivi?
Sijui, siwezi kujua, kila mtu ana nafasi.
Hamjawahi kukutana?
Hatujakutana muda mrefu sana. Sijakutana, nakutana na rafiki zake tu.
Simu
Sijawahi kuwa naye.
namba yake una?
Sina. Kweli nitadanganya, sina namba yake. Yeye mwenyewe ana namba yangu. Yaani sina kabisa, maskini ya Mungu. Ni adimu sana kuipata namba yake.
Adimu.
Yaani ni mtu mkubwa yule.
Adimu hujataka. Kwani nyinyi ugomvi wenu haswa ulikuwa ni nini ndugu yangu?
Najua hata mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe unavyoniuliza, mimi mwenyewe sijui ugomvi wetu ni nini. Wewe nikijiulizaga mimi bro, mimi nikosaga nini bro? Mbona kama ile unaweka vitu personal sana yani sasa sielewi, lakini sasa mwisho wa siku kila mtu ana nafsi yake. Ndio maana mimi sina tatizo naye kwenye show yangu ya ambayo ndio alama ya maisha yangu nimemweka. Umeelewa? Kwamba sina tatizo naye, sina noma naye blaza. Kinyamwezi.
Na ikitokea anakuja mfanyikazi Kinyamwezi.
Baridi tu, baridi. Mimi sina noma bro. Ni baridi. Mimi sina, yeye ndo ana tatizo.
Wewe
Mimi sina noma bro. Mimi sina noma. Si mchekeshaji mwenzangu. Ndio maana umeona kwenye show yangu amekuja comedian wote. Wote walikuwepo kasoro yeye. Yes, lakini mimi akiandaa jambo lake akiniita baridi fresh Kinyamwezi mimi nakuwepo tu. Sina noma bro. Sina noma.
analalamika lalamika, mbadilishi badilishi magari kila siku mnabaki kwenye crown. Kama anawa challenge hivi au nyinyi mnasemaje?
Ni challenge kubwa sana, ni nzuri sana kimaendeleo, lakini investment yangu haipo kwenye liability, magari manini, ipo kwenye asset, vitu ambavyo mwisho wa siku vitaniingizia hela baadaye, kwa sababu mwisho wa siku tusioneshane tu sifa mitandaoni, kuna kesho. Una kesho una nini cha kuwaonesha watu ambapo komedi yako haiongei tena? Kitakachoongea ni biashara yako ya hela. Sasa hapo sasa kesho haya magari yanaweza kupata ajali likabuvu. Baada ya hapo umenunua milioni 50 for nothing. Umetoka showroom dunde yegede mbwa, hauna bima. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuinvest kwenye vitu vya msingi. Sisi ni vijana. Ndio kuna namna fulani ndio tujibrand tuwe na kitu fulani na unajua ile namna, lakini sasa mwisho wa siku jiangalie na wewe umetoka wapi? Mimi nimetoka Mwanza blaza. Mwanza ni mbali. Sometimes nikianza kushindana na watoto wa Dar es Salaam watanitoa kwenye reli, nitarudi kule. Kwa hiyo bora mimi niendelee kufocus na maisha yangu tu. Tusipeane sifa. Umeona kitu kama kile, hela ambayo maybe amewekeza kwenye gari, mimi nimeiwekeza kwenye event ya Mlimani City pale. Nimeinvest kwenye production. Umeshanielewa? Kwa hiyo sija invest kwenye magari. Yes, ndio hivyo bro.
Nzuri sana. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Kwa hiyo headlines zinasema Jol Master amdindia Diamond. Eh? Unasema? Eh? Jol Master.